أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna. Maudhui ni maudhui ya 81 katika mada kuu ambayo ni akida, somo mama katika masomo yote ya Kiislamu, somo kuu katika masomo yote ya Kiislamu, somo la msingi katika masomo yote ya Kiislamu. Hapa ndipo ambapo panapopelekea yote uyatendayo kukubaliwa ni itikadi. Ikiwa itikadi mbovu, yote yafanyayo hayana malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlango wa 81 anasema mwandishi wa kitabu hichi Al-Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wa'lam wallahu subhanahu wa ta'ala sami'un basirun alimun yadahu mabsutatani qad alima anna al-khalqa ya'sunahu qabla an yakhluqahum ilmuhu nafidhun fihim falam yamna'hu ilmuhum fihim an hadahum lilislam wa manna bihi alayhim karaman wajudan wa tafaddulan falahu alhamdu. Anasema mwandishi wa kitabu hichi, Allah amrehemu, wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah mtakatifu aliyetukuka asiyekuwa na kasoro, samiun, yeye anasikia sana kuliko unavyodhania wewe, basirun, anaona sana unavyoviona wewe na usivyoviona, basi yeye Allah tabaraka wa taala basirun, anaona, alimun, ni mjuzi kupita kiasi, wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, kila unayemuona anajua, basi yuko anayejua zaidi, ambaye top ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yadahu mabsutatani, mikono yake ameikunjua. Qad alima, Allah ametambua, anna alkhalqa, ya kwamba viumbe wake, yasunahu, watakuwa na mwasi, Kabla an yakhlukahum, kabla hajaumba anajua hawa watakuja kumwasi. Ilmuhu, elimu yake Allah tabaraka wa taala, nafidhun fihim, imepita kwao, imetangulia kwao. Ilmuhu, ilmu yake Allah, nafidhun fihim, imepita kwao. Nafadha, limeitwa dirisha nafidhatun kwa sababu lapitisha upepo kuingia ndani, ili yaliyo ndani asione joto akashindwa kukaa mle ndani. Kawekewa dirisha mwangaza upite, lakini pia upepo upite. Inaitwa nafidhatun, linapitisha upepo, lenye kupitisha upepo au mwangaza au hewa na mfano kama hayo. Kwa hiyo nafidha min nafadha. Kwa hiyo hapo ilmuhu nafidhun fihim, elimu yake Allah imepita kwenye viumbe hivyo, ipo imetangulia kwavyo. Falam yamna'uhu ilmuhu, haikumzie Allah tabaraka wa taala ilmu yake kwamba amejua kabla kwamba viumbe watamuasi. Kwa hivyo elimu hiyo haikumzuia Allah tabaraka wa taala fihim, kwa wao hao viumbe ambao wamejua kwamba watamuasi, an hadahum lilislam, kuwaongoza kwenye Uislamu, haijamzuia. Wamanna bihi alaihim, na amewaneemesha kupitia Uislamu hao, viumbe, karaman, heshima, utukufu, wajudan, na ukarimu, watafadhulan, na ziada kwa wao. Falahu alhamdu, basi ni zake yeye shukurani zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Neno karaman, dhul jalali wal ikram, inapokaa pahala pamoja, basi neno karama kwa maana ya utukufu au heshima, na juda kwa maana ya ukarimu. Allah akawaneemesha hivyo kupitia Uislamu. Walakad karramna bani adama, tumemtukuza, tumempa heshima Adamu. Falahu alhamdu, basi yeye Allah ndo anaistahiki au ni zake zote shukurani njema. Anasema katika ufafanuzi wa maneno hayo, sharhu, ufafanuzi wa maneno hayo, kauluhu, tamko lake Allah aliposema samiun basirun alimun, ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona, anajua sana. Sasa samiun anasikia, basirun anaona. Wako viumbe katika dini hii ya Uislamu kwa zile shubuhati za fikra za Kiyunani, basi kisema samiun au basirun, wako wengine wanakataa sifa kama hizi. Samiun anasikia, na maana anasikia kama sisi, Mungu afanani bwana sikio bwana. Basirun anaona, maana ana jicho kama letu sisi. Kwa hiyo wanaleta tawilati katika maneno kama haya. Sasa itikadi yetu sisi Waislamu, sikia, samiun anasikia, as-sam'u yaliqu bijalalihi, usifananishe na sikio lako wewe unaolisikilia wewe. Basirun anaona, usichukue jicho lako wewe ukasema hili ndilo la, yaliqu bijalalihi vipi? La, la, la. Kianza kusema jicho lake ndo langu, hapo umeingia katika mlango mwingine wa kufuru na shirki, unafananisha kitu ambacho si sahihi. Anasema hadha huwa nau'u thalith, hii ndo aina ya tatu, min anwa'i tauhidi, katika aina za tauhidi. Ithbatu al-asma'i wa sifati lillahi, kuthibitisha majina na sifa kwake Allah tabaraka wa taala, kama jaati fil kitabi wa sunna, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani na sunna, maa itiqadi maanaha, pamoja na kuitakidi maana yake, wa ma dallat alayhi, na vile ambavyo imeelekeza neno hilo au sifa hiyo. Wewe kazi yako ni kuitakidi maana na vile ilivyoelekeza madululi yake. Wa adami taarudhi likaifiyatiha, na kuto kuingilia kwa kutaka kujua namna yake, kaifi yake ikoje, anasikia vipi, anaona vipi, kaifia.
Inajulikana kusikia, inajulikana kuona. Kwa hiyo bila kuingilia ile likaifiyatiha, namna yake, ile kaifia yake, lianna kaifiyataha, kwani kaifia yake, la yaalamuha illa Allah, hakuna anayejua nisipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maanaha, ama maana yake, fa innahu ma'lumun, hiyo inajulikana, iko wazi. Fayajibu alaika, ni wajibu kwako wewe Muislamu, an tuthbitaha, uithibitishe hivyo hivyo, wa an ta'taqida, na uitakidi madallati alaihi, ile maana ambayo imepatikana kwenye hiyo sifa au hilo neno. Kama qala Imamu Malik, kama alivyosema Imam Malik rahimahullahu ta'ala, al-istiwa'u ma'lumun, katika kauli yake aliposema arrahmanu ala al-arshi istawa, ala al-arshi istawa, istiwa, anasema al-istiwa ni maalum, inajulikana. Warabu wakisema istiwa, istawa, wanajulikana. Kwa hiyo istiwa yake inajulikana. Maalumun maanahu, na maalumu maana yake, wala kaif wal maalumun maanahu, na maalum ndio maana yake inajulikana, maana yake inajulikana, lakini kaifia yake ndio hatujui. Lakini alistiwa maalum. Ukisikia arrahman ala arshi istawa, istawa, istiwa anasema maalumun. Maalum maanahu, maalum maanahu kaidhibiti. Wal kaifia wal kaifu majhulu, ama ile kaifa sasa ndio ambayo haijulikani. Maneno haya Imam Malik amenukuu na ameleta hapa kwamba neno umelisikia samiun basirun, maana yake imejulikana. Ukitaka kuingia kwenye kaifia yake Allah, vipi anasikia, vipi anaona, anasikia na gani? Hii kaifia majhul hatuijui isipokuwa tunajua mwenye Allah tabaraka wa taala. Sisi tuthibitishe maana na ilivyokusudiwa kwamba anasikia sana, anaona sana, basi elewa hivyo. Usikivu wa yaliku bijalalihi, kuona yaliku bijalalihi, tuache kama ilivyo. Ukianza kuingia kati kutaka kujua kaifia ya kuona, hii haijulikani kwetu sisi kwa sababu hatufanani wala hatuwezi kufanana. Sasa utaka kujua kaifia namna gani katika ufanani? Kaifia nini itakushinda? Utajuaje? Hatukuumbwa kujua kaifia Mola mtukufu hata siku moja, na si bila kumjua Allah katika mazingira la. Kwa hiyo wewe bakia na vile ambavyo umeelewa, samiun basirun alimun. Anasema kauluhu, tamko lake, kad alima anna alkhalqa yasunahu, Allah ametambua kwamba viumbe watakuwa wakimwasi yeye, kabla ya khuluqahum, kabla kuwaumba. Fallahu bikulli shay'in alimun, Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Alima ma yakunu min alimani, amejua imani itakavyokuwa kwa viumbe, walkufri, na ametambua ukafiri utakavyokuwa kwa viumbe, wataati walmasia, na taa na maasi yote ametambua Allah. La yakhfa alayhi shay'un, haki fichikani kwake chochote. Kabla ya khuluka samawati wal ardi, kabla hajaumba as-samawati mbingu, wal arda na ardhi. Amesema wal ardi, lakini hapo wal arda fatha pamoja na ardhi, irekebishe, weka fatha lina mafulu bihi lifili an yakhluqa, kabla an yakhluqa as-samawati wal arda. Ama samawati ni sahihi kuja kasra, liano jamu anti salim wa jamu anti salim yunsab bil kasra. Ama hiyo ardhi wal arda iwe kwa fatha. Anasema kauluhu, tamko lake, falam yamna'hu ilmuhu, haikumzuia Allah ilmu yake, fihim, kwa wao, an hadahum lilislami, kuwaongoza kunako Uislamu. Maana yake nini maneno haya? Maa annahu ya'lamu ma ya'malunahu, pamoja na kwamba yeye Allah anajua yale watakayokuwa wakiyatenda, minal kufri, miongoni mwa ukafiri, wal iman, na imani. Fa inna Allaha daahum ila alislam, Allah amewalingania na amewaita kwenye Uislamu. Wadaahum ila limani, na akawalingania akawaita kwenda kwenye imani. Wa arsala rusula, na akatuma mitume. Wa anzala alkutuba, na akateremsha vitabu. Lihidayatihim, kwa lengo la kuwaongoza wao. Lihidayatihim, kwa lengo la kuwaongoza wao. Wa huwa ya'lam, na yeye Allah anatambua vyema, Ma yafalunahu, yale ambayo wao watakaokuwa wakiyafanya, Allah anayajua vizuri. Lakinahu, lakini Allah tabaraka wa taala, min rahmatihi, kwa rehma zake, lam yatrukuhum, hakuwaachia tu wao, hakuwaachia wao, wayakiluhum ila ilmihi, na kuwategemeza wao kwenye elimu yake, bihim, kwa wao, bal innahu aqama alhujja, bali yeye Allah amesimamisha hoja alaihim, kwa wao, wa atahum alikhtiyara, akawapa khiyari, walmashia, na akawapa kutaka au kuamua, walqudra, na uwezo wa pale watakapoamua. Hilo Allah amewapa. Fahum yaqdiruna ala alamal, hivyo wao wanaweza kufanya lolote lile katika matendo. Fa idha tarakuhu, ikiwa wataacha na hali ya kuwa wana uwezo na Allah akawapa uwezo huo na mashia amewachia, fadhambu dhambuhum, dhambi ni dhambi zao wenyewe, wa taksiru taksiruhum, na kasoro ni kasoro yao wenyewe. Wallahu jalla wa ala, Allah jalla wa ala mtukufu aliyekuwa juu, yahdi jamia alkhalqi, anawaongoza viumbe wote, almu'minina waumini, walkuffara na makafiri. Bimaana annahu yubayinu lahum, yeye ndiye ambaye anawabainishia kuijua njia sahihi na kuweza kuifuata, na kuijua njia potofu, njia ambayo sahihi na kuweza kuiacha. Yote Allah akawabainishia na akaweka wazi na akawapa mashia na kudura katika hilo. Pamoja na kwamba Allah tabaraka wa taala anajua atakayafanya, ikiwa ni imani, kufuru, maasi na utiifu, lakini elimu yake hiyo haikumzuia yeye Allah kuwaongoza katika Uislamu. Shereshaji anasema kuwaita kwenda kwenye Uislamu na kwenye imani, lakini sambamba na hayo ametuma mitume, akateremsha vitabu kwa wao kwa lengo la kuwaongoza wao. Wa huwa ya'lam ma yafaluna, naye Allah anajua yale watakaokuwa wakiyafanya, anatambua, lakini kapeleka mitume, na si tu mitume bali wao wenyewe wahusika kwa rehma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala min rahmatihi, kwa rehma yake Allah, lam yatrukuhum, hakuwaacha, wayakilhum ila ilmihi, na akawategemeza kwenye elimu yake tu kwamba imetosha elimu yangu mimi kujua basi msifanye lolote. Allah hakufanya hivyo, bal isipokuwa innahu, ya Allah tabaraka wa taala, aqama alhujjata alaihim, kawasimamishia hoja wao, wa a'tahumul ikhtiyara, na akawapa khiari, kawasimamishia hoja, kawapa akili ambayo inamfanya mtu ajaji aweze kutafiti na kujua ukweli. Halafu Allah tabaraka wa taala hakumwachia hapo tu, akampa ikhtiyari bila kumforce, walmashia, akampa maamuzi katika hilo, na hakuachia hapo, walqudra, akampa nguvu. Sasa atachokiamua basi nguvu ipo anayo ye mwenyewe. Fahum yaqdiruna al-amal, hivyo wao wana uwezo wa kufanya lolote katika matendo ya kheri au ya shari, wana uwezo huo wanao, na wana uwezo wa kujua hili zuri ni njia yake hii nilifanye, hili baya njia yake niepuke, yote wanayo. Kwa hiyo irada ni yao, mashia ni yao, ikhtiari ni yao, hili wameachiwa wao. Sasa faidha tarakuhu, wakiacha kufanya jambo la kheri na nguvu wanayo na uwezo wanao, fadhambu dhambum, dhambi hiyo ni dhambi yao wenyewe. Ndio maana rufia alkalamu an thalath, watu watatu hao hawaandikiwi dhambi. Watu watatu hawaandikiwi dhambi kwa sababu hayanayesemwa hapa wao watakuwa hawanayo. Katika hao watatu, an sabiyin hatta yumayiza, mtoto mdogo mpaka ajue awe na upambanuzi, kwa sababu akili yake bado haiko kama ulivyo wewe hivi sasa. Unaona mambo kwa upeo mkubwa, ukajua dhara na kila kitu. Mtoto mdogo hajui madhara ya moto, na wewe anaingiza mkono wala hangua, anaendelea, lakini ni moto ule.
Kama hajapata hisia kuungua atateketea mpaka amalizike. Hajui kwamba ni moto, lakini wewe unajua ni moto ule. Kwa hiyo huyu kwake yeye imeinuliwa kalamu, hawezi kuandikiwa dhambi kwa sababu ile kudura ambayo anatakiwa awe nayo, maarifa ambayo anatakiwa awe nayo ya kumfanyia aelewe, hayapo kwake yeye. Mashia hanayo yeye, yani yeye anapelekwa tu hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu ameondoshewa hukumu. Ama yule ambaye yuko nje hapo, huyu ameingia katika taklifu, ataingia katika swala hilo. Wa anil majnun hatta yafiqa, na yule mwenda wazimu basi naye hana dhambi kwa muda ule ambao ana mwenda wazimu wake alikuwa nao mpaka apate upambanuzi, yani ile hali imuondokee ije katika hali nzuri. Kwa hiyo anil majnun hatta yafiqa, ule mwenda wazimu alikuwa na mwenda wazimu wake, basi mpaka umuondoke wazimu imje hali ya kawaida, basi huyu ndo atakiwa dhambi. Lakini kama kipindi kile ambacho akili yake haina akili kwa muda ule, basi anakuwa hana jukumu. Na yule ambaye mashuru, pengine kasibiwa na jini, kipindi kile ambacho jini kamvaa, basi hata hukumu ya sheria lote kalotokezea kipindi kama hicho, si yeye, hana hukumu kwa mujibu wa sheria. Lakini pale anapokuwa na akili yake mwenyewe, basi hapo ndipo atakapoweza kuhukumiwa. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo dini inataka sisi tufahamu hivyo na tuwe na mazingatio hayo. Kwa hiyo atakayefanya hali ya kuwa anajua na nguvu anayo na anajua hili silo na analifanya, basi fa dhambu dhambuhum, dhambi hiyo itakuwa ni dhambi yao wenyewe, hakuna wasiwasi wote. Wa taksiru taksiruhum, na ile kasoro na mapungufu waliokuwa wanafanya ni mapungufu yao wenyewe, wataadhibiwa kwa hayo, watakula hasara kwa hayo wenyewe. Wallahu jalla wa ala, Allah mtukufu aliyekuwa juu anasema, yahdi jamia alkhalqi almu'minina walkufara, anaongoza viumbe wote waumini na makafiri. Bimaana anahu yubayyin lahum, anawabainishia, anawaeleza wakafahamu. Hilo ndo kubwa. Hadahum bimaana yubayyin lahum, anawabainishia na kuwekea wazi wajue, halafu wao wafanye maamuzi katika hilo. Qala taala, Allah anasema wa amma thamudu, amma thamudu, kabila la Thamudi hao ambao walitumwa na walipewa mtume Nabii Swaleh, fahadainahum, tuliwaongoza. Hadainahum ayani bayanna lahum, tuliwabainishia wao, wa arshadnahum, na tukaongoza kwenye njia iliyokuwa sahihi. Lakinnahum lam yaqbalu, lakini wao wakakataa. Waanadu, wakawa na inadi, jeuri, wakafanya jeuri. Wakabaru, na wakafanya kiburi, jeuri na kiburi ndani yake, wakajiona wao ndo wao. Fastahabbu al-amala al-huda, wakapenda zaidi upofu, kwa maana ya upotevu, alhuda, kuliko uongofu, yani Uislamu. Fa akhadhatuhum sa'iqatu al-adhabi al-huni, wakashikwa wao, wakanyakwa wao na kimondo cha adhabu. Sa'iqatu al-adhabi al-huni, wakashikwa wao na kimondo cha adhabu, adhabu tena ifedheheshayo, yenye kudhalilisha. Bima kanu yaksibuna, kwa sababu ya yale ambao wao waliokuwa wakiyachuma. Ai bisababi kasbihim, kwa sababu ya chumo lao. Walaisa lianna Allah alima dhalika, si kwamba Allah amejua hivyo, waqaddarahu alaihim, akawafanya wafanya hivyo, bal isipokuwa bima kanu yaksibuna, yale ambao walikuwa wakiyachuma, biikhtiyarihim, kwa hiari yao, wa iradatihim, na matako yao, wa amalihim, na matendo yao. Si kwamba Allah ameyajua alafu akawalazimisha wafanye hivyo. Tofautisha baina ya Allah kujua na kukulazimisha wewe. Mara nyingi hapa msipate tabu mkaanza kuingia katika fikra, Ibilisi akakuchezea fikra zako. Mfano mwepesi ambao tunautoa uelewe katika hali ya kibinadamu, tuelewane kwa hali ya kibinadamu ili uelewe maana kubwa. Hata daktari ukimwendea hospitali akamwendea mtu ana matatizo fulani katika mwili wake, ima mapafu yake, figo au ini na mfano wake, kapimwa akaambia, wewe unatumia sigara? Sasa ndio natumia sigara sana. Kwa siku unatumia sigara ngapi? Ah, mimi kwa siku namaliza pakti moja mpaka mbili nafikisha mimi kwa siku moja. Daktari akamwambia, bwana, kwa mazingira yaliyokuwepo, Iwapo utaendelea kutumia sigara kwa kiwango hichi kila siku, pakiti moja hizo unasema mbili kwa kila siku utumia hivyo, basi wewe kwa muda wa mwezi utakuwa ushajimaliza mwenyewe, afya yako itakuwa hatarini. Kama sikufa basi utakuwa si binadamu tena, ni mtu ambaye upo tu, lakini afya yako itakuwa hatarini. Sasa daktari kakueleza haya na akupa warning kwamba ukiendelea kutumia, kwa maana yake usitumie, lakini yeye hawezi kulazimisha kwamba lazima uache. Una kitu khiari mwenyewe kwenye moyo wako unacho. Kwa hiyo wewe ukaendelea kuvuta sigara kwa kiwango kile kile ambacho umekatazwa, ikafika ndani ya mwezi mmoja, hatimaye huyu bwana akafariki. Swala daktari alimpangia afariki, yani atumie sigara aweze kufariki? Hapana, ila alijua kwa elimu ambayo Allah amempa na uchunguzi aliona kipimo ambacho ameona ile sumu iliyokuwa mwilini, ikiwa atatumia sigara hii kwa kiwango hichi siku zote, sumu hii itapanda kila siku kwa sentimita kadhaa. Kwa hiyo mpaka mwezi itakuwa imefikia hapa, kwa hiyo itakuwa ishaathiri, ishafika pahala fulani, huyo atakuwa basi ashaua. Kwa hiyo akiua kiungo fulani katika mwili, basi hana maisha. Kwa hiyo daktari akamwambia bwana, yeye akaendelea kufanya vile vile. Kwa hiyo daktari alimweleza kile alichokiona na kukitambua, lakini hakumlazimisha kwamba aendelea kutumia sigara. Hakumlazimisha. Hii ndio maana kwamba Allah amejua, na hii ndio sifa yake Allah. Yeye ndio aliumba, kwani asijue? Lakini tofauti baina ya kujua na wewe kukulazimisha ufanye hivyo. Na ndio maana pamoja na kwamba tayari Allah amejua, elimu yake imetangulia kwamba kuna watu watamwasi watafanya hivi, haikumzuia kujua kwake Allah tabaraka wa taala kuwaongoza viumbe na kuwabainishia haki na batili ili waijue haki waifuate, batili waache. Haikumzuia hiyo, bado ameendelea kufanya hivyo, bali kaleta mitume watuongoze katika hilo, na katupa kila kitu ambacho kitatuwezesha sisi kufikia huko. Katupa akili ya kujenga hoja, lakini pia ameweza kutupa mashia katika lile ambalo tunataka sisi, katupa maamuzi, ikhtiari ambayo ina mashia ndani yake, alafu katoa kudra, nguvu ya maamuzi yako utakayoamua na namna gani kitu kiendee. Basi hilo kashamaliza kwako wewe, palibakia ni wewe sasa, kazi yako sasa. Ikiwa una uwezo jambo fulani kulifanya halafu ukaliacha kwa makusudi, na unajua hili silo, ukalifanya kwa makusudi, hapo utahukumiwa na hakuna kumlaumu ila uilaumu nafsi yako. Fala talumanna illa anfusakum.
Naomba neno walaisa lianna Allaha alima dhalik.
Lianna
Laisa sentensi ya mstari wa mwisho.
tayib ay bisababi kasbim, ni kwa sababu ya chumo lao wenyewe. Walaisa, na si kwamba lianna Allaha alima bidhalika, kwamba Allah amejua hilo, waqaddarahu alaihim, na akaliwezesha dhidi yao walifanye. La, sawa, bal isipokuwa bima kanu yaksibuna, kwa sababu yale ambayo wao walikuwa wakiachuma, biikhtiyarihim, kwa khiari yao, wa iradatihim, na matakwa yao, wa amalihim, na matendo yao. Anasema fal hidayatun hidayatani, hidaya iko namna mbili. Sasa kuona kama ni print mistake, kule nyuma amesema lihadayatimu, ile ilikuwa kosa lihida, ndio maana pakasema fal hidayatu hidayatani, hidaya ziko hidaya mbili, mwongozo kwa maana ya kuongozo, yani mwongozo kwa namna mbili. Anasema hidayatu al-irshadi, hidaya ya kumpa mtu uongofu. Wa hadhihi, na hii ammatu lilmu'mini walkafiri, na hii imeenea kwa watu wote, muumini pamoja na kafiri. Hidayatul irshadi, hidaya ya mwongozo, hidaya ya mwongozo ambayo Allah ametoa hidaya vipi? Kwa kutoa mwongozo kwamba njia sahihi ni hii, na sababu zake ni hizi. Njia ya upotovu ni hii, sababu zake ni hizi. Hii anasema imeenea lilmu'min walkafiri, kwa muumini pamoja na kafiri wote hidayah hii wanayo, hidayah hii wanayo. Kwa hiyo asije akatoa udhuru kafiri siku ya kiyama kwamba mimi sikupata hii. Anayo, nafsi yake inamuonesha hivyo, lakini pia ushahidi wa mazingira unamuonesha hivyo. Pamoja na yote, vitabu vimeteremshwa vipo, lakini pia wameletwa mitume kuwabainisha na kuweka wazi haya yote yapo. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe tu kukaa akatulia, kisha akafanya maamuzi. Ama akijua akasema akapuuza mwenyewe, basi jeuri na kiburi yake itamfanya abakie huko kwa aliko. Na ya pili, hidayatu tawfiq, hidaya sasa ya tawfiki, hidaya ya kuwafikishwa. Anasema hadhihi khassatu lilmu'minina, hii ni khas, ni maalum kwa waumini, alladhina, ambao qabilu hudallahi, wamekubali uongofu wa Allah, wa irshadahu, na mwongozo wake, wafaqahum Allahu, Allah akawafikisha, wathabbatahum, na akawathibitisha. Siku zote ndio maana mimi na wewe tunaomba katika sala kila siku, ihdina siratal mustaqim. Sisi Waislamu, kwani tunasema ihdina siratal mustaqim? Na si Waislamu tayari, sisi sio makafiri hata, lakini ndani ya sala tunasema ihdina siratal mustaqim. Unaomba nini? Wewe uko nje ya Uislamu? Hapana. Unachoomba wewe bila shaka hizi imani tulizokuwa nazo, Uislamu wetu tuna daraja tofauti, upewa ufahamu wa dini na hisia na tawakuli kwa Allah tunatofautiana. Kuna maana kila siku naomba Allah akupe thabati katika hii dini, kwa maana akupe msimamo usioyumba na kuongeze zaidi hapo ulipo zaidi, kila ukiishi, maana hidayah iwe kubwa zaidi, na kuonesha kwamba ni tofauti. Hata matendo yetu sisi yanatofautiana kwa kadiri ya nguvu ya imani uliyokuwa nayo katika maisha yako, ndiyo inaonyesha namna gani unakuwa na ufanisi katika matendo yako unayofanya wewe. Kwa hiyo ukisogea katika kheri, sasa Allah taufiki yake anakusogeza zaidi. Ukisogea zaidi unaona sogea zaidi. Sasa yule muumini amesikia uongofu, amekubali, akakubali uongofu ule, kule kitu cha kukubali tu, basi Allah kampa taufiki sasa kuijua haki vema na kuitumikia kweli. Yule kaijua lakini akakataa kuifuata, kabakia huko huko. Huyu amekubali, basi Allah akampa taufiki sasa kuweza kuyafanya ambayo wakati mwingine ilikuwa ni magumu kuyafanya, lakini anayafanya. Na ndio maana mtu anaisilimu leo hawezi kuwa na taufiki katika kufanya matendo kama unafanya wewe, hatakuwa atakuwa tofauti tu kidogo kidogo, lakini kadiri anavyokwenda ile nguvu na taufiki ya kufanya kheri anaipata. Sasa hii inamuhusu muumini ambaye amekubali, basi Allah anamzaidi na kumuongoza zaidi katika haki kwa sababu amekubali. Ama yule ambaye amekataa bado, basi bado haipati. Kwa hivyo hidaya hii ya taufiki ni hidaya ambayo wanayo waumini kuwafikishwa kufanya ile kheri katika ufanisi unaotakiwa. Ama kafiri ana hidayatul irshadi, kwamba kujua huu ndio mwongozo na ndio njia sahihi irshadi, ana nafasi nayo yeye. Kwa Muislamu, kadiri ukijitahidi kufuata mwongozo, kadiri ukitii kuyafanya ile kheri, basi unapata wepesi zaidi na Mungu anakubalia zaidi, anakufungulia zaidi. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu liyusra, unapata wepesi sana, taufiki na kwa kubwa, kitu ambacho wenzio wanaumia sana kukifanya, pengine anakifanya kwa tabu na mashaka, unafanya kwa spidi moja na kwa urahisi kabisa unakifanya bila wasiwasi, mwenzio hawezi, lakini unaweza. Taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni, kuna watu hapa duniani wamekufa, lakini ukiangalia walichokifanya katika umma huu wa Kiislamu, waliofanya ni makubwa sana. Ukijiuliza wewe, hey, mimi ndaweza kufanya? Ni taufiki yake Allah, kwa sababu amemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, nenda katika maktabati mbalimbali, angalia, mchukue mwanazuoni mmoja tu basi, anza kumsoma, angalia juhudi yake alivyoifanya katika dini hii. Ah, subhanallah, subhanallah, Sheikh, kazi aliyofanya ya kusomesha kwa maisha yake, lakini kazi alifanya ya uandishi kwa muda wake yeye, Ni kazi kubwa kweli kweli, matabu na matabu ameandaa. Unajiuliza, huyu mtu mambo haya ameyafanya, hakuwa na maisha huyu? Huyu alikuwa mtu au alikuwa malaika huyu? Hapana, binadamu huyu bwana. Volumes kibao kazitunga za vitabu, kaacha vitabu vingi kweli kweli kupita kiasi. Unajiuliza, huyu bwana hakuwa na time hata kidogo ya maisha yake? Hapana, alikuwa na time, lakini anasema bidhikri llahi sannafna alkutuba, kuwa karibu na Allah, kumtaja Allah mara kwa mara. Tumepata taufiki kubwa, tumeunda vitabu, tumetunga vitabu vingi sana, vingi kweli kweli ametunga watu. Sisi mimi na wewe tumefanya nini katika Uislamu? Qawluhu wa manna bihi alayhim karaman wajudan wa tafaddulan falahu alhamdu, ay karaman minhu, yani annahu daahum, yeye amewaita wao, wabayyana lahum, na akawabainishia wao, wadaha lahum, akawekea wazi wao. Karaman minhu, hii ni karaman minhu, ni ukarimu tu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yake Allah kwa wao. Watafadulan hajatihim, na kwa sababu ya kuwafadhisha wao zaidi kwa mujibu wa haja zao. Hum ila dhalika, hajatihim hum ila dhalika, kwa sababu ya haja yao wao kwenye jambo hilo. Hum ya pili ni taukidi. Amma Allahu jalla wa ala, amma Allah yeye jalla wa ala, ghaniyun anhum, yeye ni mkwasi kwao, hawahitaji wao hata mara moja. Hakufanya hayo kwamba anawahitajia sana, bila hawe hawezi kuishi, la, bila wao ni tofauti na binadamu sisi tulivyo. Kiongozi yeyote katika serikali yeyote, yeye ana haja zaidi ya watu kuliko watu wanavyodhania, na kama si watu hawezi kuwa kiongozi, na kama si watu hawezi kuongoza. Lakini Allah sivyo, fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, wote kawaangamiza, adabu imewaenea wote, fasawaha imewaenea wote, hakuna aliyembakisha. Lakini wala yakhafu uqbaha, haogopi mwisho wake, kwamba hawa wote nimeshawaangamiza, haya mimi ndaishi vipi, nani ataniabudu, nani atanitumikia? Ila sisi wanadamu, hata ukiona mtu anaadhibu watu anafanya hivi, lakini bado anakwenda kwa staili, anajua kwamba hapa na watu hawa, hawezi kutoa kuondosha watu akakaa bila watu hao, tu kwa kiongozi huyo ni binadamu. Kwa hiyo Allah amefanya hayo karaman minhu, si kwamba yeye ana haja anahitaji kwao, la, huwa ghaniyun fa innahu ghaniyun anhum, yeye ni mkwasi kwao, hawahitaji hata mara moja. Kafaru, ikiwa watakufuru, au amanu, au wataamini, atau, watatii, au asau, au wataasi, la yadhurruna Allah, hawatoweza kumdhuru Allah jalla wa ala, wala yanfauna, wala hawatoweza kumletea manufaa aina yote, ili annahu ghaniyun anhum, kwani yeye Allah ni mkwasi kwao, hawahitaji wao, yeye ni katosheka, hana haja, yeye ndio kila kitu chake. Wa innama hadha rajiu alaihim naf'uhu, hakika hii manufaa yake yanawarejea wao, au dhararuhu, au madhara yake yanawarejea wao, si yeye Allah. Fahuwa min rahmatihi bihim, yeye kwa rehema yake wao, annahu, kwamba yeye Allah bayyana lahum tariqa alkhairi wa tariqa alsharri, kabainisha wao njia ya khairi na njia ya shari. Wa atahum alquwa, akawapa nguvu, wa atahum alqudra, akawapa sasa nguvu na kudra. Kuna kitu yani quwa na kudra. Ukiambia hivi utajiuliza, kuwa nini na kudra nini? Katika vijana wa elimu ya sekondari, katika elimu ya dini, katika mlango wa itikadi na tauhidi wanafundishwa au kuna swala wanaulizwa sana, tofauti ya maneno mawili haya, kudura na qadari. Tofauti ya kudura na qadari. Kudura anasema jitihada haiwezi kuondosha kudura, au sio? Sasa anaposema kuwa ni nguvu ambazo mtu anazo, kudura nguvu unazo. Sasa Kile kitendo cha kwanza kuzitumia zile nguvu ndo kudura. Sasa kuweza kuzitumia zile nguvu zilizokuwa nazo, sasa ndo inakuja kudura. Kwa hiyo kuwa waidu lahum mastata'tum min quwwa, quwwa. Jamaa ana uwezo ule, ana uwezo mzuri sana na nguvu anazo, maana ana uwezo, lakini unaposa kuzitumia sasa, hapo sasa umewezesha kwenye kudura kuweza kutumia hizo nguvu zako ulizokuwa nazo. Kwa hiyo amewapa nguvu kwa maana uwezo wa jambo kufanya maamuzi, lakini waatahum qudra, na Allah amewapa taufiki ya kuweza kufanya hayo katika maisha yao. Waatahumul uqula, akawapa akili, alati, kwa akili hiyo, waatahumul uqula, amewapa akili, jamu ya aqlun, uqul jamu, uqula walaysa uqulu. Waatahumul uqula, akawapa akili, alati, akili ambazo yumayizuna biha, wanaweza kupambanua kwa akili hizo, baina dhari wanafi, baina lenye madhara na lile lenye manufaa. Kwa hiyo wanaokuwa na nguvu ya kujua ile lenye madhara na lenye manufaa kwa uwezo wa akili ambao Allah ameweza kuwajalia viumbe hao katika ulimwengu. Kwa hivyo ni mimi na wewe kutumia vyema akili zetu, kufanya maamuzi yaliokuwa ya busara. Akili tuliopewa ni kuweza kufanya yale yaliyokuwa stahiki na kuacha ambayo haistahiki kwa maslahi yetu sisi wenyewe hapa duniani. Ukishindwa kufanya hayo utaharibikiwa mwenyewe hapa duniani, lakini mbele ya Allah tena utapata adhabu nyingine ya ziada na isiyokuwa na mwisho. Hapa duniani ukishindwa kutumia vyema akili yako ukajidhuru mwenyewe kwa sababu ya tamaa nafsi yako na shahawa zako zimekusukuma kwa sababu nafsi inataka ukafanya, basi madhara yake utakupata mwenyewe hapa duniani, lakini akhera pia adhabu utaikumbana naye ni kubwa isiyokuwa na mfano, kwa sababu ya kushindwa kutumia vyema akili yako. Kadhalika aladhabu waladhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamuna. Hiyo pia ni sehemu ya adhabu, kutokutumia vyema akili yako ukajiletea madhara mwenyewe katika ulimwengu huu ni sehemu ya adhabu, ni adhabu hiyo, lakini adhabu ya akhera ni kubwa zaidi kwa sababu haina mwisho. Duniani ukipata adhabu haya dunia ina mwisho, lakini akhera adhabu utakayopata wewe haina mwisho. Kwa hiyo ni kubwa zaidi hiyo. Tutahadhari sana hilo watukufu Waislamu. Insha Allah taala tufike hapa leo. In ahsantu fa min Allahi tabaraka wa taala, ikiwa nimefanya vyema katika kuwasilisha maudhui muhimu, basi nitaufikia kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in asatu, na kama kuna pahala nimeteleza nimekosea, fa min nafsi, ni udhaifu wa nafsi yangu, acha chukua pale palipokuwa sahihi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.